Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Islam, tuangalie neema ya Allah subhanahu wa taala aliyoiweka kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, neema ya kumtuma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ni neema kubwa. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa. Mtume ni neema, yatakiwa wafuasi ummati wake wikimbilie ile neema. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam Tabrani katika Al-Kabir na vile vile al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajlisu ala al-ardi wa ya'kulu ala al-ardi wa ya'taqilu shata wa yujibu ad-da'wa al-mamluk ala khubzi ash-sha'ir. Subhanallah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa, yajlis ala al-ardi, Mtume anakaa chini chini. Wallahi laiti angeliomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah niteremshie kapeti kutoka mbinguni niwe ninakalia, au makochi ya dhahabu, wallahi malaika wangeshuka na vitu kama vile. Lakini anakaa chini katika ardhi, ili iwe ni message, usijivune, usijigambe, usitambe katika maisha ya dunia. Hata kama unavyo, uwe kama huna. Wale ambao hawana usiwadharau ukawanyanyasa. Unaishi katika nyumba ya ghorofa, unakula unachokitaka, samaki unazozitaka, aina ya nyama mbalimbali, pesa unazo zimejaa ndani, zingine benki hazina kazi. Anapokuja muhitaji kukuomba usimnyime, mpe, mpe, Allah atakuzidishia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa katika ardhi, anakula katika ardhi. Weka chini sahani, weka chini. Si lazima tu kulia kwenye meza nini, haijakatazwa kwamba eti ni haramu, hapana. Kuonyesha ile tawadhu, unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo. Wayatakilu shata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua mbuzi wake anamuweka katikati ya miguu, anamkamua maziwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palikuwa na uwezekano kumwambia mtu njoo wewe Bilali, njoo kamue hapa, Aba Huraira njoo kamue hapa, fulani njoo fanya hivi, lakini anafanya kazi mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, na dua angeomba kwamba Allah, nataka malaika fulani ateremke aje nikamulie maziwa, Allah angemteremsha, lakini hakufanya hivyo. Anafanya kazi mwenyewe. Ni message anaituma kwa umma, watu wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baba mwenye nyumba, kuna baadhi ya mambo yatakiwa ujifanyie mwenyewe, uwasaidie watu wa nyumbani, watu wa nyumbani wawe na furaha. Ikiwa haupo, mke wako anatamani urudi safarini mapema. Kwa nini? Kwa sababu unamsaidia kazi za nyumbani. Lakini unamuona mtoto wa mtu mwanamke amechoka, hata kumsaidia. Mtoto analia, mama yupo anafua nguo, tena unamuita, wewe mama fulani, mtoto wako analia kule, mimi nataka kulala, nitolee, njoo mchukue, nitolee, unitolee fujo. Subhanallah, yule mama anaacha kufua, anaenda anamchukua mtoto, anambembeleza, anamnyonyesha. Mama yupo ndani anapika, wakati mwingine anasonga ugali, mtoto amejisaidia kule, wewe upo ndani, wewe mama fulani, hebu acha kwanza kusonga ugali, njoo mtengeneze huyo mtoto kwanza. Unashindwa kumtengeneza mtoto wakati ni wa kwako. Mapenzi yako wapi ndugu zangu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajifanyia kazi, akiitwa hata na mtumwa. Yule mtumwa ameandaa mkate, kitu ambacho kipindi kile, yani kitu ambacho hakina thamani.
Anachukua ngano ile, anaweka maji, anakanda kanda hivi, anaweka moto pale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda. Tumuigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.